Uieleze hisani ya sita ya Mtume iliyoandikwa katika kitabu cha Mhisani kwa Ubinadamu.
Alistawisha usawa na haki kwa binadamu wote na kufutilia mbali matabaka tabaka baina ya watu.
Fadhila na ubora wa mtu unatokana na nasaha yake au kabila lake au ukoo wake.
Fadhila na ubora wa mtu unatokana na uchamungu wake na takwa yake tu.
Kitabu cha Mayahudi kinawafundisha nini kuhusu kuchukua riba kwa watu?
Kumbukumbu 23 mstari wa 19 inasema kuwa kwamba usimkopeshe mtu yeyote kwa riba, usimkopeshe ndugu yako kwa riba, bali mgeni waweza kumkopesha. Katika hukumu hii Torati imependelea watu wake tu, lakini Qurani inasema kuwa kwamba usimkopeshe mtu yeyote kwa riba. Mtu anayechukua riba anafunga vita na Mwenyezi Mungu.
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Asalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Kwa majina naitwa Hamisi Ndakama, natokea tawi la Ntobo wilaya ya Meatu nchini Tanzania. Niko hapa na wanafunzi kwa ajili ya kuulizana maswali katika Mlima Sita. Naomba jitambulishe.
Kwa majina naitwa Masuri Masanja, natokea tawi la Ntobo.
Nitamuuliza maswali yanayosema mhisani kwa binadamu. Naanza kama ifuatavyo. Eleza kwa ufupi habari ya Hazrat Zaid bin Haritha aliyekuwa mtumwa wa Bi Khadija radhiallahu anhu.
Wakati jamaa zake walipopata taarifa kuwa Zaidi yuko Maka, basi baba yake mzazi na baba yake mdogo wakaja na kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tafadhali mpe uhuru mwanangu, tupo tayari kukupa unachotaka. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, mbona nishampa uhuru kitambo sana, anaweza kwenda popote apapendapo. Basi baba yake akasema, twenzetu mwanangu. Lakini Zaidi akasema, baba unanihurumia sana, lakini hakuna mtu nimpendaye sana kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi siwezi kuondoka na kumwacha yeye.
Nini kilikuwa kimetokea Hazrat Zaid bin kabla ya kufariki Mtume?
Alitokana na kabila la Kikristo aliyefanywa kuwa mtumwa katika vita fulani. Aliuzwa na watu kadhaa, hatimaye alishia katika mikono ya Bi Hadija ambaye baadaye alimpatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na mali zake zote.
Kwa nini Zaidi aliamua kubaki na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam badala ya kuondoka kwa baba yake?
Kwa sababu Zaidi alimwamini sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumpenda sana kwa sababu ya kuruka zake na upendo wake.
Nini kilichotokea kwa Hazrat Bilal radhiallahu anhu?
Bilal radhiallahu anhu alikuwa mtumwa wa Umaya bin Kahafa aliyemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku za mwanzoni za utume wake. Umaya alikuwa akimtesa Bilali kwa kumlaza kwenye mchanga wenye moto na kumwambia aachane na imani yake.
Bilali alifanya nini wakati alikuwa akiteswa?
Bilali aliendelea kusema ahadi ahadi, Allah ni mmoja, hata baada ya kuteswa sana.
Kwa nini Bilali aliendelea kumwamini Mtume hata badala ya kuteswa na Umaya?
Kwa sababu Bilali alimwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumpenda sana. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtetezi mkubwa wa wanyonge, hajawahi kufikirika.
Msimamo thabiti wa Zaidi na Bilali radhiallahu anhu na upendo wao mkubwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unatufundisha nini?
Mambo haya yanathibitisha kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtume mkweli na mtetezi mkubwa. Alikuwa anapenda wote kama watoto wake bila ya kujali rangi zao au kabila zao.
Bi Sumaya radhiallahu anhu alikuwa nani?
Bi Sumaya alikuwa kijakazi mtumwa aliyemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Abu Jahali alimfanyia nini Bi Sumaya kabla ya kumuua?
Alimtesa sana ili amlazimishe achane na imani yake, hatimaye akamuua.
Kifo cha Bi Samia kinaonyesha nini kuhusu imani yake?
Kifo chake kinaonyesha kuwa imani yake imara na ujasiri wake.
Je, kuna mifano mingine ya watumwa walioteswa sana kwa ajili ya imani yao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Ndiyo, maandiko yanataja mifano mingine ya watumwa kama vile Hazrati Amari, Suhaibu, Abu Fakri na Hazrati Amiri bin Fuhaira radhiallahu anhu.
Unajua nini kuhusu Hadhrati Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu?
Alikuwa mtumwa pia, wazazi wake walikuwa watumwa huko Maka waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku za mwanzo wa utume wake. Abu Jahili alikuwa akiwatesa wazazi wake pamoja na yeye na kuwalazimisha waachane na imani yake. Hatimaye wote wakawa imara na hatimaye akawaua wazazi wake Abu Jahili. Hazrati Amari hakuacha imani yake. Kiufupi, Abu Jahili alishindwa.
Taja majina ya wazazi wake Hadhrati Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu.
Hazrati Yasiri na Hazrati Sumaiya radhiallahu anhu,
Je, unajua majina ya wanawake vijakazi walioteswa sana kwa sababu ya imani yao lakini hawakuacha Islamu?
Hazrati Rabina, Hazrati Zaniza, Hazrati Nazia, Hazrati Umi Ubasi na Hazrati Hamama. Mungu awe radhi nao wote.
Unajua nini kuhusu Hadhrati Rabia na Hadhrati Zanza radhiyallahu anhu?
Hao wote wawili walikuwa vijakazi watumwa wa Hazrati Omar radhiallahu anhu waliokuwa wakiteswa na Hazrati Omari na kulazimishwa waachane na imani yao kabla yeye hajasilimu.
Abu Jahil alimfanyia nini Hadhrati Zanza radhiyallahu anhu?
Siku moja alimpiga hadi alipofuka, amekuwa kipofu.
Abu Jahil alipokuwa akimuona Hadhrati Zanza alikuwa anasemaje?
Abu Jahili alikuwa anasema kwa dharau na hasira kwamba je, sisi tumekuwa wa kuchukiza kiasi cha kwamba Hazrati Zanza ameiamini dini ya kweli na sisi tumeikosa? Lakini yeye hakujua kwa kwamba Uislamu ni fadhila na rehema za Mwenyezi Mungu, anambariki amtakaye.
Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa muhimu kwa watu?
Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alifundisha usawa na haki kwa wote. Hii ilikuwa ni habari njema kwa watumwa wote waliokuwa wakiteswa na kubaguliwa huko Uarabuni.
Hadhrati Hamama alikuwa nani?
Hazrati Hamama alikuwa ni mama mzazi wa Hazrati Bilali, ambao hao wote walipata mateso makubwa kwa sababu ya kusilimu kwao.
Katika miaka 7 ya mwanzo ya Islamu watu wangapi walimwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Watu 40 tu, 15 watumwa na 25 watu waliokuwa huru.
Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma kwa watumwa wasiokuwa Waislamu?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahurumia watu wote bila ya kujali dini zao au rangi zao.
Kulitokea nini mpaka Hadhrat Hamza akasilimu?
Siku moja aliporudi nyumbani, kijakazi wake alimpatia taarifa kuwa kwamba Abu Jahili alikuwa akimtukana na kumkejeli kijana wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa kimya tu hadi Abu Jahili alipochoka kumtukana na kumkejeli. Hili tukio lilikuwa ni chanzo cha kusilimu kwa Hazrat Hamza.
Mtume Muhammad alipoenda kuhubiri mji wa Taifa walifukuzwa na kupigwa mawe na washenzi. Alijeruhiwa kiasi kwamba damu ya mwili iliganda na viatu vyake. Nje ya Taifa kulikuwa na bustani. Alipoomba msaada, nani alimsaidia?
Mtumwa mmoja aitwaye Hazrat Adasi ndiye aliyemsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoona hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijisikia vibaya na kiasi cha kwamba machozi yalimtoka. Basi alimpa pole na kumpatia zabibu.
Je, kulikuwa na utumwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Ndiyo, utumwa ulikuwepo kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nchi zote duniani kote.
Ni wakati gani Waislamu wanaruhusiwa kumbadili mtumwa kuwa huru?
Inapotokea vita vya dini na watu wakauawa katika vita hivyo na wengine wakakamatwa baada ya ushindi, hivyo basi waliokamatwa baada ya ushindi watahesabika kama watumwa.
Dini iliyoletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, inaruhusu kumfanyia mtumwa aliye huru bila ya vita?
Hapana, Muislamu yeyote atakayemnyima mtu uhuru au kumfanya mtumwa atafahamika kama amemuua.
Mtume Muhammad alisemaje kuhusu kuishi na watumwa?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituamuru tuwaite watumwa wetu ndugu, sio mtumwa wala mhudumu. Wakikwama katika kazi tuwasaidie, tukiwapa kazi ngumu basi tufanye nao, wale chakula tukiwacho tuwavishe kama nasi tuvaavyo, Na ikitokea safari basi tupande usafiri nao pamoja, na tukiwapiga kwa ajili ya kosa fulani basi waache huru, na wakitaka kufunga mikataba kwa ajili ya kufanya kazi ili wafidie fidia zao basi waache huru. Na baada ya vita vya Uhud, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba watumwa wakiwasomesha Waislamu 10 kusoma na kuandika basi waachwe huru,
Kwa nini baadhi ya watumwa hawakutaka waishi huru hali walikuwa walipewa uhuru?
kwa sababu Waislamu walipewa masharti ambayo yalirahisisha maisha ya watumwa kiasi ya kwamba Waislamu walikuwa wanaishi na watumwa kama ndugu zao wa karibu. Hivyo watumwa walipotaka kuanzisha maisha yao mapya waliona hawatoweza majukumu, ni bora waendelee kuishi kama watumwa na wafaidike.
Ani Utba ambaye alikuwa ni kiongozi mkubwa alipotumwa na wakuu wa Maka ili amshawishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aache kutangaza umoja wa Mungu, badala yake watampa atakavyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukubali kabisa na alimsomea baadhi za aya za Qur'an tukufu ambazo zilimwathiri Utba. Aliporudi aliwaambia nini wakuu wa Maka?
Aliporudi aliwaambia kuwa kwamba mtu huyu si mchawi wala si mwongo, acheni kumpinga.
Hisani za Mtume zilikuwa za aina ngapi?
Hisani za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilikuwa za ukweli wa kudumu na zilikuwa za viwango vya hali ya juu kama mama afanyavyo hisani kwa watoto wake.
Watu wakiwa na imani kwamba vitu vilivyopo duniani ni miungu watapata hasara gani?
Basi watu hao hata tafakari kuhusiana na faida zao za asili.
Watu wakiwa na imani kwamba Mwenyezi Mungu aliviumba vitu vyote kwa ajili ya manufaa yao watapata faida gani?
Watu wakiamini kuwa Mwenyezi Mungu aliviumba vitu kwa ajili ya faida zao, basi watajaribu kwa kila namna ili wapate faida za vitu vile na kuyapata maendeleo.
Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu wangapi walikuwa wakijua kusoma na kuandika katika mji wa Maka?
Watu saba tu.
Toa tafasiri ya hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taraburi irmi farizatun arakuri muslimuni wa muslimatin.
Kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu, mwanamke kwa mwanaume.
Sawa na agizo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu kupata elimu, Waislamu walivumbua elimu mbalimbali na kupata maendeleo makubwa katika sayansi. Wakati ule wanazuoni wa Kristo walikuwa wanasemaje kuhusu kujielimisha?
Wanazuoni wa Kristo walikuwa wanasema kuwa kwamba ni kufuru kujielimisha.
Waandishi wa kizungu aliandika nini kuhusu huduma za Waislamu katika Hispania?
Mwandishi wa kizungu anakiri kuwa kwamba isingekuwa elimu Hispania kwa njia ya Waislamu, basi hata sasa hivi tungekuwa uhajiri wa kiwango cha juu.
Karne chache badala ya kufariki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na saa zake upande wa elimu zilifanya kazi gani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifundisha kuwa kwamba alifundisha kuhusu elimu na maendeleo ya elimu yakaendelea mfululizo.
Sawa na mafundisho ya Mtume, je, elimu kina kikomo na mwisho?
Sawa na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, elimu haina mwisho wala kikomo. Hivyo Mtume Muhammad alisisitiza kuwa kwamba dumuni katika kutafuta elimu, katika kutafuta utafiti wala msigote.
Kuna dalili gani kwamba elimu haina mwisho?
Mtume Mungu alimfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila kitu, na yeye ndiye aliyekuwa anajua kila kitu, na akamfundisha mtume aombe kuzidishiwa elimu kwamba rabbi zidini elima, e Mola wangu izidishe elimu yangu.
Mtoto anapoanza shule, Waislamu wanapaswa kumhifadhisha dua gani ili adumu nayo kumwomba Mwenyezi Mungu?
Rabbi zidini ilma, e Mola wangu izidishe elimu yangu.
Je, kuna maradhi au ugonjwa ambao hauna tiba?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba likuli daini dawa, kwa likuli daini dawa, Mwenyezi Mungu ameandaa tiba kwa kila ugonjwa. Hivyo basi tusikate tamaa na tusiwaache wagonjwa wetu wafe, bali tuwatafutie dawa.
Mtu akiwa mchafu kitabia na mbaya sana, je, anaweza kuwa mtu mwema akitubu?
Bila shaka anaweza kuwa mtu mwema akitubu na kutorudia maovu. Kikubwa asikate tamaa na Mwenyezi Mungu.
Toa tafasiri ya sura Yusufu aya ya 88. Innahu la yaiasu mirohirahi ilahi kaumuri kafirun.
Hakuna yeyote akatae tamaa kwa rehema za Mwenyezi Mungu isipokuwa wale wakataao amri zake.
Mtu anayefanya maovu mengi akiamini kwamba hatasamehewa kamwe, kuna hasara gani katika hilo?
Mtu anayefanya maovu akiamini kuwa kwamba hatasamehewa, basi ataendelea kufanya maovu, lakini akiamini kuwa kwamba atasamehewa madhambi yake, basi ataacha wakati ule ule na anaweza kuwa mtu mwema kabisa.
Uzitaje hisani sita za Mtume Muhammad zilizoandikwa katika kitabu cha Mhisani kuanzia kurasa wa 70 hadi 77.
Moja, kuondoa shiriki. Mbili, kutufahamisha kuwa sayansi haipingani na dini ya Kiislamu. Tatu, kutufahamisha kuwa elimu haina mwisho wala kikomo. Nne, kutufahamisha kuwa kwamba Mwenyezi Mungu ameandaa tiba kwa kila ugonjwa. Tano, kutufahamisha kuwa kwamba tusikate tamaa, tunatakiwa kuomba msamaha kwa madhambi yetu.
Kamilisha sentensi. Mtume Muhammad alitoa fundisho kwamba jihadi ya kweli huwa
Jitihada ya kweli huwa haipotei aslan bure.
dua gani? Dua au maombi ya masingasinga wa Hindu au Wakristo yanakubaliwa?
Bila shaka kwa ajili ya utafutaji wa mwongozo, dua ya kila mtu hukubaliwa.
Uieleze hisani ya sita ya Mtume iliyoandikwa katika kitabu cha Mhisani kwa Ubinadamu.
Alistawisha usawa na haki kwa binadamu wote na kufutilia mbali matabaka tabaka baina ya watu.
Fadhila na ubora wa mtu unatokana na nasaha yake au kabila lake au ukoo wake.
Fadhila na ubora wa mtu unatokana na uchamungu wake na takwa yake tu.
Kitabu cha Mayahudi kinawafundisha nini kuhusu kuchukua riba kwa watu?
Kumbukumbu 23 mstari wa 19 inasema kuwa kwamba usimkopeshe mtu yeyote kwa riba, usimkopeshe ndugu yako kwa riba, bali mgeni waweza kumkopesha. Katika hukumu hii Torati imependelea watu wake tu, lakini Qur'ani inasema kuwa kwamba usimkopeshe mtu yeyote kwa riba. Mtu anayechukua riba anafunga vita na Mwenyezi Mungu.
Mtume Muhammad alisema kwamba unsuri kanka dharimani au madhuruma, yaani enyi Waislamu msaidieni ndugu yenu hata kama awe ni mdhalimu au mdhulumiwa. Mtume alipoulizwa kwamba mdhalimu tutamsaidiaje, alijibu nini?
Mtume alijibu kuwa kwamba mdhalimu tutamsaidia kwa kumzuia ili asiweze kudhulumu.
Mtume Muhammad alipokuwa anaenda katika vita vya Uhudi, watu wawili waliotoka Maka walikutana naye na kusema wanataka kusilimu na kushiriki katika vita, na walimwambia, lakini walipotoka Maka waliwaambia makafiri kwamba hawatasaidia Waislamu. Mtume aliposikia aliwaambia nini?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia kwamba msishiriki katika vita kwa sababu itakuwa ni uvunjaji wa ahadi.
Kamilisha sentensi ifuatayo. Yeyote yule aliye duni au aliyetukuka wote.
Yeyote yule aliye duni au aliyetukuka, wote wako sawa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mapigano mengi husababishwa na nini?
Mapigano mengi husababishwa na imani ya kuwa kwamba mbali na dini za wengine ni za uongo, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifutilia mbali wazo hili.
Toa tafasiri ya sura Al-Fatir aya ya 25. Waimini umatini ra khara fiha nadhir.
Hakuna kaumu yoyote ambamo hakupita nabii.
Kuzibughudhi dini zingine na kuzikataa moja kwa moja inasihi.
Kuzibuguza na kuzikataa dini zingine mambo moja kwa moja haisi, kwa sababu itakuwa ni kuzikataa fadhila na rehema za Mwenyezi Mungu ambazo hazichagui mtu fulani.
Kuzibughudhi dini zingine na kuzikataa moja kwa moja inasihi.
Moja kwa moja haisi, kwa sababu itakuwa ni kuzikataa rehema na fadhila za Mwenyezi Mungu ambazo hazichagui mtu fulani.
Hisani ya saba iliyoandikwa katika kitabu cha Mhisani ni ipi?
Hisani ya saba ya Mtume Muhammad sallallahu ni kwamba alitusii tuwe na adabu kwa watakatifu wa kila kaumu. Kwa njia hii tutaishi na kwa amani.
Tuseme nini tukimsikia mtu akidai kwamba aliwahi kuja mja wa Mungu au mtume fulani katika Amerika na Afrika?
Tunatakiwa tuseme kuwa kwamba unachokisema ni cha kweli, kwa sababu Qur'an inasema kwamba aliwahi kupita nabii kila kaumu,
Kwa nini Waislamu wamezuiwa kutaja viongozi au miungu ya wasio Waislamu kwa ubaya?
kwa sababu wasio Waislamu wakisikia watajisikia vibaya na kumtukana Mwenyezi Mungu.
Je, na sisi tukisema dini ya Mayahudi au Wakristo au dini ya Kibaniani hawana heri ndani yake?
Hapana, hapana, isi mambo haya Mtume Muhammad sallallahu aliyakataa. Alituamuru tunatakiwa kuzisifu na kuyakubali mambo mazuri ya dini zingine na kuzisifu.
Wakristo walipokuja kujadiliana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyumbani aliwakaribishaje?
Aliwakaribisha na wakaendelea kuongea katika msikiti, na ulipofika muda wa ibada zao wakataka kutoka nje, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wafanye ibada zao humu humu, na walifanya ibada zao katika Masjidi Nabawi.
Tunatakiwa kufanya nini wakati vita vinaendelea na maadui wakiona watashindwa na kuomba vita visiendelee?
Waislamu wanatakiwa kuacha vita hapo hapo na wasitumie fursa hii kuwamaliza.
Nini maana ya mzizi wa maendeleo ya elimu?
Mzizi wa maendeleo ya elimu ni uhuru wa mawazo.
Nini tafasiri ya sura Al-Baqara ya 257? La ikraha fi dini katabayana rushudu minal ghai.
Haipasi kuwepo na kulazimishana katika mambo ya dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekwisha bainisha utofauti kati ya mwongozo na upotofu.
Taji la mtu wa kwanza aliyestawisha haki za wanawake na aliweka hisa ya mali kutoka kwa ndugu zake, wazazi na mume wake.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mvua huwa inanyesha kwa sababu ya nyota fulani au agizo la Mwenyezi Mungu mtukufu.
Mara zote mvua hunyesha kwa agizo la Mwenyezi Mungu.
Toa tafasiri ya sura Yusufu, innahu la yaiasu mirohirahi ilal kaumuri kafirun.
Hakuna yeyote akataye tamaa kwa rehema na fadhila za Mwenyezi Mungu isipokuwa wale wakatao amri zake.
Mwanaye Mtume Hazrat Ibrahimu alipofariki siku ile jua lilipatwa masahaba walifikiria kwamba jua lilipatwa kwa sababu ya kufariki kwa Mtume Muhammad, kwa kufariki kwa mtoto wa Mtume Muhammad. Mtume alisemaje juu ya hilo?
Jua na mwezi hupatwa kwa sababu ya kanuni fulani ya maumbile ya Mwenyezi Mungu, haina uhusiano wowote wa mauti au uhai wa mtu yeyote.
Katika Islamu ni nani hupaswa kutoa zaka?
Katika Islamu anayepaswa kutoa zaka ni kila tajiri aliyefikia au kupita kiwango cha mali yake anapaswa kutoa zaka.
Ni nini kiwango cha zaka?
Moja, mfugaji akiwa na mbuzi au kondoo 40 na ukapita mwaka hawajapungua, basi anatakiwa kutoa mbuzi au kondoo mmoja kwa ajili ya zaka. Na akiwa mbuzi au kondoo 80, basi anatakiwa kutoa mbuzi au kondoo wawili. Mbili, akiwa na ng'ombe 30, juu ya kila ng'ombe anatakiwa kutoa ng'ombe mmoja. Tatu, na akiwa na ngamia watano, basi anatakiwa atoe mbuzi mmoja. Nne, akiwa na gramu 483.88 za fedha au silver au mali yoyote inayofanana na bei hiyo na ikaendelea kuhifadhiwa hadi ukapita mwaka, basi unatakiwa kutoa 40 ya sehemu hiyo kwa ajili ya zaka. Kwa mfano, ukiwa na milioni 10, basi unatakiwa kutoa 250,000 kwa ajili ya zaka.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea, daima chatutenda kukusifu dele notendenda kukunadi, Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtokwiche mnope ewe Mnungu jwetu Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja Zotolea maelezo, ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.